Success Path, each one teach one. Mimi ni Victor Mwambene kutoka hapa Success Path. Leo nataka tujifunze somo la how to invest in your idea. Namna gani unaweza ukawekeza katika wazo ulilonalo. Unajua katika maisha mafanikio yote yanategemeana na wazo na namna ambavyo mtu anawekeza katika mawazo anayokutana nao. Mafanikio yote unayoona haya duniani au maendeleo yote unayoona yametokana na mawazo ya watu. Hivyo msingi wa mafanikio au wa maendeleo unatokana na mawazo. Kama utajifunza kuwekeza katika mawazo ambayo yanakuja kichwani kwako, basi utafanikiwa zaidi katika maisha yako. So somo letu ni namna gani unaweza ukawekeza katika wazo lako na likakuletea mafanikio. Kwanza kabisa tuanze na namna gani na maeneo gani ambayo mawazo yanapatikana. Mawazo yanaweza kupatikana katika maeneo mengi sana, lakini yafuatayo ni maeneo makuu. Eneo la kwanza ni katika eneo mazingira maalum. Unaweza kupata wazo, wazo lolote lile, linaweza likawa la kiteknolojia, linaweza likawa ni wazo la muziki, wazo la filamu, wazo la kibiashara. Unaweza kupata wazo kutokana na mazingira yale unayoishi. Hivyo basi kama unahitaji kupata wazo, basi unahitaji kuyaelewa kwanza mazingira yale unayotokea ili kusudi iwe rahisi kupata wewe wazo ambalo utalifanyia kazi na likakuletea manufaa. Kwa eneo la kwanza ni eneo la mazingira unayoishi. Nimekwambia katika maisha ni kwamba kila kitu kinatokea kwa sababu ya msingi. Hakuna kitu ambacho kinatokea kwa bahati mbaya. Ikiwa umezaliwa Mbeya, umezaliwa Dar es Salaam, umezaliwa Morogoro, kuna sababu ya msingi ya wewe kwa nini umezaliwa eneo hilo. Kwa nini Mungu amekuweka eneo hilo na kwa nini hajakuweka eneo jingine? Kama amekuweka eneo fulani kwa sababu ya msingi, basi unahitaji kutafuta sababu ya kwa nini wewe unaishi katika hilo eneo. So mazingira yanaweza kukuletea wewe mafanikio ikiwa tu utaelewa yale mazingira na utajifunza kuwekeza. Eneo la pili ambapo unaweza kupata wazo ni kupitia experience. Ni mambo gani katika maisha yako umepitia? Mambo unayopitia kwenye maisha yako yana sababu ya msingi. Hatupitii mambo kwa bahati mbaya. Duniani kila jambo lina sababu ya msingi. So angalia katika mambo uliyoyapitia katika maisha yako, mpitia magumu mangapi, na jitengenezee wajibu wa kufanya katika maisha kutokana na yale uliyopitia, kwa sababu uliyoyapitia yana sababu ya msingi ya wewe kupitia. Eneo lingine ambalo unaweza kupata wazo ni kupitia kufikiria. Changamoto kubwa ya watu wengi katika bara letu la Afrika au Waafrika wengi hawatengi muda maalum kwa ajili ya kufikiria. Unahitaji kutenga muda maalum ambao utakuwa unafikiria. Yaani unaweza kufanya meditation, unaweza kufanya ukatenga muda maalum kwa ajili ya kuongea na wewe mwenyewe. Ukawa unafanya inner conversation. Ukawa unaongea na wewe at least mara moja kwa wiki, ukawa unaongea na wewe at least, ukawa unatenga masaa kwa wiki, ukawa unatenga dakika kwa siku ukiwa unaongea na wewe. Hilo ni jambo la msingi sana. Watu hupata mawazo kutokana na kutenga muda kwa ajili ya kufikiria. Huwezi kupata wazo ukiwa unakaa muda wote tu unajichanganya changanya na kujiweka katika mambo ambayo sio ya msingi sana. Wazo linaweza likaja likiwa naweza kusema linaweza likaja kwa hiari au ukiwa hauna hiari. Yaani unaweza ukaamua kulitafuta wazo la kufanya kitu fulani katika maisha, au wazo linaweza likaja tu ghafla unashangaa wazo limekuja hapo. Kwa hiyo wazo linaweza likaja katika namna yoyote ile. Sasa vifuatavyo ni vitu vya kuzingatia ili unapokuwa umepata wazo lako. Vitu vya msingi sana vya kuzingatia unapotengeneza, unapokuwa umepata wazo lako. Jambo la kwanza kabisa, unahitaji kuandika mapema iwezekanavyo unapopata wazo lako. Mara nyingi huwa mimi nimekuwa nikitembea na peni na karatasi kwa ajili ya kuandika mawazo yako. Ni muhimu sana kuandika mawazo yako tena kwa peni na karatasi kuliko kuandika kwenye simu. Najua kuna notebook ambazo zipo katika simu, lakini si vyema sana wewe kuandika huko. Unapoandika kwa peni na karatasi, macho yako pia yanapokuwa yanaona, maana yake umeshirikisha mwili wako katika utekelezaji na mwili wako utafanyia kazi ipasavyo. So andika wazo lako mapema upatapo. Unapopata wazo, subiri nitaliandika baadaye. Wakati ambao unakuja ni wakati sahihi. Kwa unapotenga muda huo huo inakuwa ni rahisi zaidi kwa wewe kufanikisha katika wazo lako. Jambo la pili ni tenga muda wa kufikiria pindi tu unapopata wazo lako. Unapopata wazo fulani kichwani, jipe muda huo huo, usiseme nitalifikiria zaidi baadaye au nitalifikiria zaidi kesho. Kuna mengi unaweza ukasahau, lakini pengine muda huo unaweza usipate mawazo mengi zaidi ya kuweza kulijazia wazo lako na mwisho wa siku liweze kuleta mafanikio. So tenga muda wa kufikiria unapopata tu wazo lako. Jambo lingine unapotengeneza wazo au jambo la kuzingatia unapotengeneza wazo au unapokuwa na wazo, hakikisha wazo lako ni la tofauti. Hakikisha wazo lako ni unique. Unajua namna pekee ya kujiondoa katika ushindani ni kuwa mtu wa tofauti. Kwa hata wazo lako pia likiwa tofauti itakuwa ni rahisi sana kufanikiwa kuliko wazo lako likiwa ni kama mawazo ya watu walio wengi. Kwa make sure wazo lako linakuwa ni la tofauti kabisa ili kusudi liweze kuwa na nguvu, kusudi liweze kupata support kubwa sana kutoka kwa watu wengine. Hilo ni jambo la msingi sana. Jambo lingine la msingi sana la kuzingatia unapokuwa na wazo ili liweze kukufanikisha au liweze kukuletea mafanikio, hakikisha wazo lako linaendana na kipaji ulicho nacho. Hilo ni jambo la msingi sana. Ukiwa na wazo ambalo linaendana na area of competence ambayo uko nayo. Kila mtu ana area of competence. Mwingine area of competence ni kuimba, sauti, ana sauti nzuri sana. Kwa unapokuwa na wazo lako ambalo unataka ulifanyie kazi katika maisha, basi liendane na area of competence. Kuna area of competence nyingi. Kuna wengine area of competence ni uwezo wa kufanya mazoezi kwa muda mrefu bila kuchoka. Kuna wengine area of competence ni sauti nzuri. Kuna wengine area of competence ni sauti kubwa, mtu ana sauti kubwa kweli. Wengine area of competence Ni mtu ambaye ana dance sana. So wazo unalokuwa nalo hakikisha linaendana na area of competence au talent ulionayo. Hilo ni jambo la msingi sana. Kwa hiyo hivyo ni vitu vya msingi vya kuzingatia unapokuwa na wazo au unapokuwa unatengeneza wazo lako. Sasa zifuatazo ni sifa za wazo zinazoleta mafanikio. Unajua kwa kawaida kwa siku tu tunakuwa na mawazo mengi sana. Tunakuwa na mawazo mengi sana ya kichwani kwetu, lakini changamoto inakuwa ni namna gani utagundua hili wazo linaweza likaniletea mafanikio au lisilete mafanikio, au ni wazo ambalo nikiwekeza nitapoteza tu muda. Sasa vifuatavyo vitakusaidia wewe kujua ni wazo gani ambalo unatakiwa uwekeze kwalo au ni wazo gani ambalo litakuletea mafanikio. Kuna mawazo mengine tukiwekeza tunapoteza muda na tunapoteza rasilimali fedha pia. Mwisho wa siku tunashindwa kufanikiwa. Kwa kuna mawazo ambayo yakiwa na sifa zifuatazo, basi wazo hilo lazima liweze kufanikiwa. Jambo la kwanza, ili wazo liweze sifa ya jambo la kwanza, sifa za wazo zinazoleta mafanikio, wazo lako lazima liwe la tofauti. Lazima liwe unique. Ukiwa na wazo ambalo watu wengi wanalo au watu wengi wanalifanyia kazi, itakuletea shida sana katika competition. Kwa hiyo hakikisha wazo lako linakuwa ni la tofauti. Ukiwa na wazo la walio wengi walilonalo, basi itakusumbua katika competition. Na hasa kwa bahati mbaya wengi tunakuwa hatuna pesa za kuweza kuyafanya mawazo yetu yawashinde mawazo ya watu wengine. Kwa hiyo hakikisha wazo lako linakuwa la tofauti. Hiyo ni sifa ya kwanza ya wazo linaloleta mafanikio. Sifa ya pili ya wazo linaloleta mafanikio ni wazo liwe ni specific, liwe linalenga kabisa eneo fulani. Usiwe na wazo ambalo ni too general, usiwe na wazo ambalo yani liko tu ni wazo la ujumla ambalo linataka kufanya tu kila kitu. Wazo lako lazima liwe specific. Mfano, unahitaji kutengeneza robot, ni robot wa aina gani? Labda ni wazo la kisayansi, chukulie mfano. Nataka kutengeneza robot ambaye robot huyo atakuwa anafanya labda kazi ya kumwagilia mashamba maji. Kwa hiyo wazo kama hilo hapo linakuwa ni specific. Sio unakuwa na wazo tu nataka nitengeneze robot, alafu hujui ni robot awe anafanya kazi gani. Either amwagilie maji mashambani, au either awe ni robot ambaye anafua nguo, au awe ni robot anayepika chakula. So wazo lako lazima liwe ni specific, liwe ni eneo maalum ambalo lina target. Kwa hii ni sifa ya wazo pia linaloleta mafanikio. Sifa nyingine, wazo lako lazima liwe linazingatia uchumi ulionao au uchumi ambao unaweza ukaufikia. Unajua watu wamekuwa na mawazo makubwa sana ambayo yanakuwa yanawaletea changamoto wao kufanikiwa. Mtu ana wazo la milioni 100 ikiwa tu kipato chake kwa siku ni shilingi 10,000 au 20,000. Hata ukiwa na wazo ambalo pesa yake huna, basi hakikisha hiyo pesa unaweza ukaipata katika namna nyepesi, kwa sababu muda na kuwekeza katika wazo ni jambo la msingi ambalo linaweza likaleta mafanikio. Kwa hakikisha wazo unalonalo linazingatia kiwango cha uchumi ulichonacho au unachoweza kupata. So na wazo la milioni 700 ikiwa huwezi kupata hata 40,000 kwa siku, itakuwa ni changamoto kuweza kufanikisha wazo lako. Sifa nyingine la wazo ambalo linaleta mafanikio ni wazo ambalo linazingatia muda. Ukiwa na wazo lazima uliwekee muda, ulitengenezee muda. Kuanzia siku fulani mpaka siku fulani nitafanya hichi kuhusiana na wazo langu, na kuanzia mwezi fulani mpaka mwezi fulani nitafanya kitu fulani katika wazo langu. Ukiwa na wazo ambalo hujaliwekea time bond, itakuwa ni ngumu sana kufanikiwa, kwa sababu inaweza kapita hadi miaka 6, miaka 7, miaka 10 ukajikuta hujafanya kitu chochote katika wazo lako. Mfano, ukiwa na wazo la kusaidia watoto yatima, sema ni mwisho lini nitakuwa nimewasaidia watoto yatima katika kitu fulani. Labda una wazo lako la kuwasaidia watoto yatima, kuhakikisha watoto yatima wanapata mahitaji yao ya msingi, hakikisha unajiwekea time bond kwamba kabla haijafika mwezi wa 6 mwaka huu niwe nimeshapata kiasi fulani cha pesa, au nimepata watu fulani wa kunisupport ambao watanisaidia mimi kuweza kutimiza lengo langu. Muda ni jambo la msingi ambao utakufanya wewe uweze kuzingatia na kuchukua hatua katika muda stahiki. Jambo lingine, hakikisha unapokuwa na wazo ni wazo ambalo linapimika. Utapimeje kama ili wazo linafanikiwa? Ni measurable. Wazo lako lazima liwe linapimika. Utapimeje kama mfanikio? Mfano, labda niweze kusaidia vituo vya watoto yatima 10 katika wilaya yetu hii, wilaya yetu labda let's say ya Ubungo, kuweza kuwapatia mahitaji ya msingi. Kwa hiyo lazima liwe linapimika. Usiseme tu kwamba ninahitaji kusaidia watoto yatima alafu hujui utapimeje hicho kitu ambacho unataka kufanya, kama kimekuwa successful au hakijawa successful. Hilo ni jambo la msingi. Jambo lingine, wazo lako lazima liwe linafanikika. Kuna watu wamekuwa na mawazo ambayo ni ngumu sana kufanikika. Yaani ukiwa na wazo, hakikisha ili wazo linafanikika. Hii itakusaidia wewe kuweza kulifanyia kazi zaidi na zaidi na kuweza kukuletea mafanikio. Wewe ni wazo ambalo linafanikika. Kama una wazo la kufanya msaada kwa watu fulani, kama una wazo la kutengeneza kitu, je, hicho kitu kinaweza kikafanikika? Hata ukimuelezea mtu mwingine anaweza kaona kwamba hichi kitu kweli kinaweza kikafanikika na akakupa msaada. Hilo ni jambo la msingi sana. Jambo lingine, wazo lako liwe ni wazo la uhalisia. Hilo ni jambo la msingi sana. Wazo lako liwe ni la uhalisia. Kuna watu wamekuwa na mawazo ambayo unaona ukiliangalia unaona ili wazo liko kweli lina uhalisia kweli. Wazo lako lazima liwe lina uhalisia kabisa katika maisha ambayo tunayaishi. Ukiwa unataka kutengeneza kitu, tengeneza kitu ambacho kina uhalisia. Au ukitaka kufanya kitu, fanya kitu ambacho kina uhalisia. Mfano ukiwa na wazo labda la kutaka kujenga nyumba hewani, ni vitu ambavyo havina uhalisia. Au ukiwa na wazo la kutaka kufanya kitu ambacho ni ngumu kabisa kufanikika, itakuletea ngumu sana wewe kufanikiwa na hata kupata msaada kwa watu wengine, msaada wa kimawazo, lakini vile vile msaada wa kifedha. Hilo ni jambo la msingi sana. Lakini wazo lako lazima pia, ili liweze kukuletea mafanikio, lazima ni wazo ambalo linazingatia kipaji ulichonacho. Hii nimeliongea mwanzo katika vitu vya kuzingatia unapotengeneza wazo lako. Hakikisha wazo lako linaendana na kipaji ulichonacho. Hii ni jambo la msingi sana, kwa sababu unapokuwa na wazo linaloendana na area of competence ulionayo, ni rahisi sana kufanikiwa. Hebu ona kwa mfano, kama ukiwa ni mtu ambaye una uwezo mzuri wa sauti nzuri, una uwezo mzuri wa kuimba, basi tunatarajia mawazo mengi ambayo utataka kuyawekeza yawe yanafanana na muziki. Ikiwa una uwezo mzuri wa kuigiza, basi tunatarajia mawazo mengi ambayo utakuwa unayafanyia kazi na utakuwa unapotezea muda kwayo, basi yawe yanafanana na kipaji ulichonacho. Hii itakuwa rahisi sana kufanikiwa. Ukiwa ni mtu ambaye una uwezo mzuri sana wa uongozi, alafu ukawa unahangaika na vitu ambavyo si vya uongozi, au ukawa unawekeza mawazo ambayo sio ya uongozi, itakuwa ngumu sana wewe kuweza kufanikiwa. Hayo ni mambo ya msingi sana na sifa za wazo zinaloleta mafanikio. Sifa nyingine, wazo lako lazima liwe lina uwezo wa kuelezeka. Yaani ukiwa na wazo, hata ukimpatia mtoto mdogo akaenda kumwambia mtoto mdogo mwenzie, na yule mtoto mdogo akaja kurudi kukwambia wewe, wasio wamepoteza maana katika wazo lako. Kwa nini ni muhimu wazo lako liwe linaelezeka? Ni kwa sababu ili wazo lako liweze kupatiwa support, ili wazo lako watu waweze kukusupport either kimawazo zaidi au kifedha, lazima kwanza wawe na uwezo wa kulielewa wazo lako. Ukiambiwa hata lielezee wazo lako kwa sekunde 5, wewe una uwezo wa kulielezea na watu wao wana uwezo wa kulielewa. Hilo ni jambo la msingi sana. Usio na wazo ambalo hata wewe mwenyewe kulielezea unatumia dakika 10. Kulielezea na kupa tabu, itakuwa ngumu sana watu kuweza kukusaidia. Liwe linaelezeka kimaandishi na liwe linaelezeka vile vile kwa mdomo, kama mtu atakupa nafasi ya kuweza kulielezea wazo lako ili waweze kukusaidia. Jambo lingine na la mwisho na la muhimu sana, wazo lako lazima liwe linaendana na muda husika, liwe current. Sio na wazo ambalo labda lilitakiwa liwepo katika miaka 100 iliyopita. Uwe na wazo ambalo linaendana na wakati halisi uliopo. Kama wakati huu watu wengi sana wanapenda kufanya kitu fulani katika kipaji ulicho nacho, basi hakikisha pia wazo unalonalo linaendana na wakati ulionalo, liwe current. Sio ni wazo ambalo ni la either linahitaji miaka 100 mbele au lilikuwa ni la miaka mingi sana iliyopita. Kwa hilo ni jambo la msingi sana. Sasa tukija katika sehemu kubwa ya somo letu ni kwamba ni namna gani unaweza ukawekeza katika wazo. Ukilipata wazo, vifuatavyo ni vitu vya kuzingatia ili uweze kufanikiwa na wazo lako. Jambo la kwanza, lazima utenge muda wa kufikiria katika wazo lako mara kwa mara. Huwa unatenga muda either kila siku muda fulani au labda kila wiki masaa fulani. Jambo la msingi kutenga muda katika wazo ulilonalo. Jambo lingine ni hakikisha unatengeneza network. Tengeneza mtandao wa watu wanaohusiana na wazo ulilonalo. Hilo ni jambo la msingi sana ambalo unahitaji kulijua. Kama una wazo la kimziki, make sure unatengeneza mtandao, unatengeneza watu, unajiunga na mtandao wa watu wa mziki ili kusudi waweze kukushauri, lakini vivyo waweze kuamini katika ulichonacho, kukutanisha na watu sahihi. Jambo la msingi sana, tengeneza network kutegemeana na aina ya wazo ulilonalo. Kama una wazo la mradi wa nyuki, basi make sure unatengeneza mtandao wa watu wanaohusika na wanaopenda masuala ya nyuki. Jambo la tatu la kuzingatia katika kuwekeza wazo lako, lazima ulitengenezee muda, ulitengenezee plan kwamba kuanzia mwezi fulani mpaka mwezi fulani nitafanya kitu fulani, nitakutana na watu fulani watanisupport kitu fulani. Jambo la msingi, tengeneza time bond ili kusudi uwe na limit ya muda. Jambo lingine ni tengeneza mpango kazi. Tengeneza mpango kazi katika kuliwekeza wazo lako. Tengeneza lengo mahususi la kwa nini unahitaji kuliwekeza hilo wazo, na tengeneza ushawishi katika wazo lako ili kusudi utakapomwasilishia mtu yoyote iwe rahisi yeye kuweza kukusaidia au kuweza kukusupport. Hilo ni jambo la msingi sana. Kwa kutengeneza mpango kazi ambao utazingatia muda, utazingatia kiwango chako cha uchumi, itazingatia network ambayo unayo au utakayoitengeneza. Hilo ni jambo la msingi sana. Jambo lingine ni washirikishe watu, lakini unapowashirikisha watu kuhusiana na wazo lako, washirikishe kwa hekima sana. Kwa sababu kuna watu wengine watataka kufanikiwa kupitia wazo lako, kuna watu watakuibia wazo lako. Kwa muombe Mungu akupe hekima unapowashirikisha watu wazo lako, kuna wengine watakukatisha tamaa. Washirikishe watu wazo lako ambao una uhakika kwa namna moja ama nyingine watahusika katika kufanya maendeleo. Usimshirikishe mtu wazo lako ukiwa una uhakika kabisa hawezi kufanya chochote kuhusiana na hilo wazo. Atakukatisha tu tamaa na kurudisha nyuma kuhusiana na wazo ulilonalo. Kuwashirikisha watu wenye hekima ambao unaona kwa namna moja ama nyingine watafanyika kwa msaada katika wazo lako. Jambo lingine na la mwisho na la msingi zaidi, unapokuwa na wazo la aina yoyote, make sure unajifunza, jifunze zaidi kuwekeza kuhusiana na wazo lako. Watu wengi wana utaratibu na utamaduni wa kusoma vitabu. Jifunze kusoma vitabu namna unavyoweza kuliwekeza. Nenda Google, jifunze namna ya kuweza kuwekeza katika wazo ulilonalo. Kama ni wazo kuhusiana na masuala ya mradi wa kuku, make sure unajifunza mambo mengi. Na ili uweze kufanikiwa katika jambo lolote unalofikiria, make sure unajua kila kitu katika hicho kitu ambacho unataka kufanya. Kama unahitaji kufanya mradi wa kuku, hakikisha unajua kila kitu kuhusiana na mradi wa kuku. Waziri mkuu wa zamani wa Israeli aliwahi kusema, mtu atakayefanikiwa kwenye maisha ni yule mtu ambaye atakuwa na taarifa sahihi katika muda sahihi. Kwa make sure unajua kila kitu kuhusiana na kitu ambacho unataka kuwekeza. Jifunze kwa kusoma vitabu mbalimbali, jifunze kwa kwenda Google, jikutanishe na watu walio sahihi kusudi mwisho wa siku uweze kufanikiwa katika wazo lako. Hili ni Success Path.
Each one teach one. Mimi ni Victor Mwambene, tutaendelea kuwa pamoja kuweza kujifunza mambo mbalimbali kuhusiana na masuala mazima ya mafanikio. Asante sana.